Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Jumanne tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili tunakunyambulia matangazo haya huko na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na asubuhi ya leo tunaanzia pale nchini Afghanistan ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imetaka kuondolewa vikwazo vya kiuchumi. Wajumbe wa Talibani wamesema kwamba wanaotumia mkutano unaofanyika mjini Doha unaojadili masuala ya taifa hilo kuzungumzia vikwazo vya kiuchumi pamoja na changamoto zake za uchumi wa taifa hilo kwa ujumla. Akiandika katika ukurasa wake wa X uliojulikana zamani kama Twitter, Khalid Alis, afisa mkuu katika wizara ya mambo ya nje ya nchi hiyo Afghanistan, amesema kwamba watajaribu kuishindikiza jumuiya ya kimataifa kuiondoa nchi yao vikwazo vya kiuchumi. Taarifa yake inafuatia ile ya msemaji wa serikali ya Afghanistan aliyeuliza katika ufunguzi wa mkutano huo hapo siku ya jana kwa nini Afghanistan inaandamwa kwa vikwazo vya pamoja, akihoji pia iwapo vikwazo hivyo vinastahili kuwepo nchini humo hasa baada ya miongo kadhaa ya vita pamoja na ukosefu wa usalama uliosababishwa na uvamizi wa mataifa ya kigeni na kuingilia kwa mambo yake ya ndani. Kuondoa vikwazo hivyo vya kiuchumi, kuachia fedha zinazozuiliwa kutoka kwa njia mbadala kwa wakulima wa taifa hilo hasa waliokuwa wanategemea kilimo cha mmea wa popi unaotumika kutengenezea mihadarati ni miongoni mwa matakwa ya kundi hilo. Mkutano huo wa faragha unaolenga kuimarisha ushirikiano wa kimataifa pamoja na serikali ya Talibani unajumuisha kwa mara ya kwanza wajumbe wa Talibani tangu walipochukua madaraka mwaka wa 2021. Mkutano huo uliofunguliwa na mkuu katika masuala ya kisiasa na Umoja wa Mataifa Rosemary DiCarlo ulijaribu pia kuyajadili mengi yanayoonekana kuwa ni changamoto nchini Afghanistan kama suala la haki za kibinadamu, haki za wanawake na ujumuishwaji wa makundi yote ya kisiasa katika serikali. Lakini bidada huyo ametahadharisha kwamba masuala ya ndani ya Afghanistan hayapaswi kuwekwa katika meza za mazungumzo. Talibani imekataa makundi kadhaa kushiriki ikiwamo wanawake, ikisisitiza kuwa kundi hilo ndilo mwakilishi pekee katika mikutano ya kimataifa ili kudhibiti uingiliaji wa kigeni katika masuala yake. Hata hivyo, baadaye Rosemary amepangiwa kukutana na makundi ya wanaharakati wa Afghanistan. Mkuu huyo katika masuala ya kisiasa ya Umoja wa Mataifa amesema lengo la mkutano huo wa Katari ni kuwa na Afghanistan iliyothabiti na iliyo na amani na itakayojumuisha katika masuala ya kimataifa na kufanikisha pia ahadi zake za kuimarisha haki za kibinadamu hasa haki za wanawake pamoja na wasichana. Tangu kundi hilo lilipochukua madaraka mwaka wa 2021 limekataa miito ya kuundwa kwa serikali ya pamoja na kuhakikisha haki za wanawake kupata elimu na kufanya kazi zinaheshimiwa. Kutokana na hayo, hakuna hata nchi moja hadi hivi sasa iliyoitambua serikali hiyo ya Taliban iliyopo katika bara la Asia. Fedha zake hadi hivi sasa zimezuiliwa katika mataifa magharibi pamoja na wakuu wa kundi hilo bado wapo katika orodha ya watu wanaohitajika na serikali ya Marekani. Lakini matukio ya hivi karibuni ya Marekani kulegeza vikwazo vya usafiri kwa baadhi ya viongozi wa kundi hilo pamoja na Umoja wa Ulaya kutangaza msaada wa kibinadamu wa taifa hilo inaashiria kulegea kwa msimamo ya jumuiya ya kimataifa dhidi ya Afghanistan. Huku hayo yakiarifiwa, msemaji wa serikali ya Talibani amekaribisha hatua ya wanadiplomasia kurejea mjini Kabul, akisema kwamba serikali itatoa ushirikiano unaohitajika ili kufanikisha lengo hilo. Fikra amesema hatua hiyo itaongeza ushirikiano wa kisiasa pamoja na uhusiano kati ya mataifa hayo mawili. Hatua hii inatokana na taarifa za hivi majuzi ya msemaji katika ofisi ya sera za kigeni za chama cha Social Democratic Party. Amesema kwamba alipendekeza mabadiliko ya kisera kwa Taliban kama chama tawala nchini Afghanistan, akisema haingii akilini kwa Taliban kuachia madaraka hivi karibuni. Hata hivyo, Berlin imekuwa kidogo na mashaka juu ya uhusiano yake pamoja na kundi hilo kufuatia wasiwasi kuhusiana na masuala ya haki za kibinadamu pamoja na haki za wanawake na wasichana. Ujerumani ilifunga ubalozi wake mjini Kabul mwaka wa 2021 baada ya kundi hilo.
Kuchukua madaraka. Na tukaangalie taarifa nyingine mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba EU yaishutumu mmiliki wa Facebook kwa kukiuka kanuni za kidigitali. Umoja wa Ulaya imeshutumu mmiliki wa Meta siku ya Jumatatu jana kwa kukiuka kanuni za kidigitali ya jumuiya hiyo, ikifungua njia ya uwezekano wa kupigwa faini ya mabilioni ya euro. Tuhuma hizo dhidi ya kampuni hiyo ya kubwa ya teknolojia Marekani inafuatia wiki iliyopita kugundulika makosa dhidi ya Apple, ikiwa ni mara ya kwanza kutoa tuhuma hizo chini ya sheria ya masoko ya kidigitali. Kesi hii ya hivi sasa inaangazia juu ya muundo wa usajili wa matangazo ya bure mapya ya Meta kwa ajili ya Facebook pamoja na Instagram, ambao imeibua malalamiko kadhaa kuhusu wasiwasi wa faragha ya watumiaji wa mitandao hiyo. Mfumo wa malipo au idhini ya Meta unamaanisha kuwa watumiaji wanatakiwa kulipia kuepuka takwimu kukusanywa au kukabili kutoa takwimu zao kutumiwa na Facebook pamoja na Instagram ili waweze kutumia mitandao hiyo bure. Umoja wa Ulaya umesema kwamba imetaarifu Meta kuhusu maoni yake ya awali kuwa muundo huo uliozinduliwa na kampuni hiyo mwaka jana unakinzana pamoja na DMA. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa mpaka kati ya Libya pamoja na Tunisia umefunguliwa tena. Waziri wa usalama wa ndani wa Libya mjini Tripoli amesema kuwa mpaka muhimu wa Tunisia pamoja na nchi hiyo umefunguliwa siku ya jana, miezi mitatu baada ya kufungwa kutokana na mapambano ya silaha. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, wanasema baada ya hali ya utulivu kurejea katika mpaka huo umefunguliwa kwa kiasi kati ya mwezi Juni kwa ajili ya kupeleka huduma za kibinadamu pamoja na kesi za kimatibabu pamoja na zenye vibali maalum kutoka kwa wizara za usalama wa Tunisia pamoja na Algeria. Magari kadhaa ya dharura ya kubeba wagonjwa kutoka Libya yameonekana yakiingia Tunisia wakati wa ufunguzi huo uliohudhuriwa na waziri wa usalama wa ndani katika serikali ya umoja wa kitaifa yenye makao yake Tripoli na mwenzake wa Tunisia. Saa 2 baada ya hafla hii, watu wa Libya wataweza kuingia Tunisia, waziri huyo amewaambia waandishi wa habari, akiongeza kuwa mpaka huo umefunguliwa kwa ajili ya shughuli zote isipokuwa ulanguzi tu. Mpenzi mtazamaji, pia tunaambiwa kwamba mataifa ya Karibiani yanajitayarisha kwa ajili ya kimbunga Beryl. Kimbunga kilichopewa jina la Beryl kilikuwa kinakaribia kusini mashariki mwa Karibiani, wakati maafisa wa serikali wakiwasihi wakazi siku ya jana kuchukua hifadhi ili kuepuka athari zake. Kimbunga hicho kinatarajiwa kufika kwenye kisiwa cha Windward siku ya leo wakati ilani ikitolewa. Kituo cha kitaifa cha vimbunga cha Marekani chenye makao yake makuu huko Miami kimetoa tahadhari kuwa kimbunga hicho ni hatari na chenye kutishia maisha. Beryl asubuhi ya jana Jumatatu imeripotiwa kuwa umbali wa kilomita 175 kusini mashariki mwa Barbados, kikiwa na kasi ya upepo wa kilomita 195 kwa saa. Kimbunga hicho kinatarajiwa kupita kusini mwa Barbados siku ya leo kikielekea kwenye bahari ya Caribbean na kisha Jamaica. Kinatarajiwa kupunguza kasi kufikia katikati mwa wiki, ingawa kitabaki kuwa na nguvu ya kimbunga kikielekea nchini Mexico. Kimbunga Ivan cha mwaka wa 2004 ndicho cha mwisho chenye nguvu kukumba kusini mashariki mwa Caribbean, wakati kikifanya uharibifu mkubwa huko Grenada kikiwa na kiwango cha 3. Na nchini Marekani tunaambiwa kwamba Marekani inaendelea kusukuma mpango wa amani kati ya Israeli pamoja na Hamasi. Marekani inaendelea kusukuma mpango wa amani kati ya Israeli pamoja na Hamasi unaohusisha wapatanishi wa kikanda Misri pamoja na Katari. Wakati huo huo, wanakuambia wote Israeli pamoja na Hamasi wanasema hakuna maendeleo wakati katika mapigano yanaongezeka huko Gaza. Vifaru vya Israeli vimewekwa katika mpaka kati ya Gaza mapema siku ya jana asubuhi, huku moshi ukizidi kutanda kutoka kwenye majivu ya mashambulizi mengine. Siku moja tu iliyopita, katikati katika ukanda wa Gaza, mashambulizi ya anga ya Israeli yameua Wapalestina watatu kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamasi. Mwandishi wa habari wa AFP kwenye eneo amethibitisha kuona maiti tatu zikiwa zinatapakaa. Kwa mujibu wa idadi ya wizara Hiyo inasema kwamba idadi ya vifo katika upande wa kaskazini imefikia Wapalestina 37,800 tangu Israeli ilipoanzisha mashambulizi makali kufuatia mashambulizi ya Oktoba 7. Ilikuwa wakati huo ambapo Hamas pamoja na washirika wake walivamia ndani ya Israeli na kuua takriban raia 1200 na kuwateka nyara wengine 250. Israeli imepanga kutokomeza kabisa kundi hilo la Hamas kwa gharama yoyote ile na kuwarejesha mateka ambao walichukuliwa siku hiyo. Katika mkutano wa baraza la mawaziri siku ya Jumapili, waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alielezea kile alichokita ni kazi muhimu, ni kuachia huru mateka, pia ucheleweshwaji kwa makubaliano ya amani. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, ameeleza kila mtu anafahamu ukweli, Hamas ndiyo kikwazo pekee katika kuachiliwa kwa mateka wetu, kukiwa na changamoto pamoja na hisia na shindikizo za kisiasa pamoja na kijeshi. Juu ya hayo yote, shindikizo la kijeshi, tutawarejesha wote hao mateka wetu 120 walio hai au wakiwa wamekufa. Tutoke huko mpenzi mtazamaji, turudi nchini Tanzania ambapo tunaambiwa kwamba rais wa Msumbiji kuzindua maonyesho ya Sabasaba. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa maonyesho ya 48 ya biashara za kimataifa katika jiji la Dar es Salaam Julai 3. Nyusi atapokelewa nchini Tanzania siku ya leo hii na Rais Samia Suluhu Hassan katika Ikulu jijini Dar es Salaam. Ataambatana na mwenyeji wake katika ufunguzi wa maonyesho hayo. Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na mgeni wake huyo watashiriki mazungumzo ya pamoja yatakayojikita katika sekta za biashara, uwekezaji, ulinzi pamoja na usalama na kisha kushuhudia uwekaji wa saini wa makubaliano katika sekta mbalimbali za ushirikiano. Ziara hiyo itaendelea kuimarisha uhusiano wa kihistoria, kindugu pamoja na kidiplomasia uliopo baina ya Tanzania pamoja na Msumbiji, ambapo uliasisiwa na viongozi wetu, kiongozi wa kwanza wa chama tawala cha nchi hiyo hayati Eduardo Chivambo na baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere. Rais Nyusi ataondoka nchini Julai 4. Awali alipotoa taarifa ya ziara hiyo siku ya Jumapili tarehe 30, waziri wa mambo ya nje ya ushirikiano na Afrika Mashariki January Makamba alisema sambamba na mazungumzo kuhusu ushirikiano huo, ujio wa Rais Nyusi pia unalenga kuja kuaga wa Tanzania anapohitimisha miaka 10 ya uongozi wake nchini Msumbiji. Makamba amesema hatua yake ya kuaga wa Tanzania inathibitisha uimara pamoja na ushirikiano kati ya nchi hizo ulioasisiwa tangu enzi za ukombozi. Rais Nyusi ameongoza Msumbiji kwa miaka 10 hadi hivi sasa, na Oktoba mwaka huu taifa hilo linatarajiwa kufanya uchaguzi mkuu wa kumpata rais mpya. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba shirika la umeme Tanzania limewatangazia wateja wake kuwa kutakuwa na tatizo la umeme siku ya Jumatano Julai 3 na siku ya Alhamisi Julai 4 kuanzia majira saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni katika baadhi ya maeneo katika mikoa 15, sababu ikiwa ni kuzimwa kwa njia kuu ya kusafirisha umeme ya msongo wa kivoti 220 kutoka Msamvu hadi Dodoma ili mkandarasi wa TRC kuendelea kumalizia kazi zilizokuwa zimebaki kwenye kivuko na katika kituo cha treni ya msongo. Maeneo ambayo yataathirika na mgao huo ni katika mkoa wa Shinyanga, Njombe, Ruvuma, Mbeya, Songwe, Singida, Simiyu, Tabora, Mwanza, Mara, Geita, Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara. Faida katika tatizo hilo la umeme ni TRC kuweza kuimarisha mifumo ya uendeshaji treni na pia TANESCO kuimarisha ufuatiliaji wa uendeshaji wa laini ya 220 kV Msamvu mpaka Dodoma.